Dada, unaitwa nani? Eh? Nani amekuja na huyu? Hebu njoo tuambie habari zake kwanza, alafu tuendelee. Unamfahamu huyu?
Ndiyo.
Ni nani?
Rafiki, mama rafiki ya shoga yangu.
Rafiki ya shoga yako?
Ndiyo.
Alikuwa na shida gani?
Alikuwa haongei.
Haongei?
Ndiyo.
Kwa muda gani?
Kama ana mwaka hivi.
Ana mwaka?
Ndiyo.
Ghafla tu alianza kuacha kuongea?
Ndiyo, mkono na mguu.
Eh?
Mkono, mguu na kutokuongea.
Alikuwa na shida mkono na mguu afu hawezi kuongea?
Ndiyo.
Kabisa?
Ndiyo.
Wewe unamjua?
Ndiyo.
Aha, acha tumuulize mwenyewe sasa. Unaitwa nani?
Jakwale.
Nani?
Jakono.
Jamani, anaongea. Nani? Hii ni ajabu. Unatokea wapi? Wewe unatokea wapi? Unaitwa unatokea wapi?
Nakono.
Wapi?
Nako.
Nangwala. Nangwala. Mkono wako ulikuwa unauma kwa wapi? Mkono. Mkono na mguu. Upande wa kulia. Sasa imekuwaje?
Kwali.
Kwali. Kwali maana yake anasema hajui mambo haya yametokeaje. Haelewi. Huyu ndio Yesu.
Amen.
Haya ni mambo ya Yesu.
Yes.
Amen.
Amen.
Kwa tofauti. Anasema kwali. Hajui kitu gani kimetokea. Una furaha? Hebu una neno moja la kuzungumza hapa tukusikie. Unasemaje? Unaongea Kimakonde? Hebu ongea, hebu hapo kidogo, picha. Picha. Mkalimani. Sogea hapo mkalimani.
Yangwali. Ya? Hello. Hello.
Hello. Sasa
Hello.
Huyu mama ataendelea kuwa shuhuda. Atarudi tena kesho. Hali yake itazidi kuwa nzuri zaidi mpaka atachanganya kabisa. Amen. Mungu akubariki. Wewe rudi nyumbani kwa jina la Yesu. Utarudi hapa maneno yote unaongea vizuri. Wahudumu tumsaidie. Tumsaidie. Mungu akubariki sana. Baba, asante kwa muujiza huu.